Ndugu zangu Waislamu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika siku tukufu, siku ya Ijumaa, ambayo nayo pia kwa Waislamu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea wakutane msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi wachache ambao tuliopata neema hii, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia wakati huu tupo mahala hapa. Kwanza kabisa napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu Waislamu katika mwendelezo wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watu waliofaulu. Watukufu Waislamu, hotuba yetu ya leo katika Ijumaa ya kwanza kwenye mwezi huu wa Shawwal, tumezoea kusema mwezi wa mfungo mosi, tutajikita katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema katika Suratu Nisa, waqulu linnasi husna. Ndio itakuwa dira na mwelekeo wa hotuba yetu ya leo. Lakini kabla hatujaingia kwenye hotuba yetu kamili kamili, tunapenda tukumbushane kwamba tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunataraji kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amepokea funga zetu na ametupokelea ibada zetu zote tulizozitenda ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kupata rehema zake. Lakini sasa kwenye mwezi huu wa Shawwal, kama tulivyoeleza juzi kwenye hotuba ya Idi, ipo ibada nyingine ambayo Waislamu wanatakiwa waendelee nayo, nayo ni ibada ya kufunga siku sita katika mwezi wa huu wa Shawwal. Ni sunna ambayo ameikokoteza na kuitema sana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba man swama Ramadhana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal fakaannama swama dahra kulla, yule ambaye aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafuatilizia kufunga katika siku sita katika mwezi wa Shawwal, mtu huyo malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahesabiwa kana kwamba yeye amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo ni kiasi cha kusema kwamba vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kuwahimiza watu kufunga siku sita akafanya ndiyo sehemu ya kukamilisha mwaka mzima kwa wafungaji. Anayetaka thawabu za mwaka mzima kwa maelezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi afunge siku sita katika mwezi huu wa Shawwal. Na alhamdulillah, wengine wamekwishaanza jana, wengine wanaanza leo, kila mmoja kwa siku yake, lakini ziwe siku sita ndani ya mwezi huu wa mfungo mosi, isitoke nje ya mwezi wa mfungo mosi. Tulipenda kwanza tukumbushane haya ndugu zangu Waislamu, kwa sababu sifa ya Waislamu ni kupendeleana kheri, na kule unapompendelezea mwenzio kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anaifanya kheri hiyo kana kwamba umeifanya wewe. Waqulu linnasi husna, ndiyo hotuba yetu ya leo. Tutumie ndimi zetu kuzungumza na watu vizuri. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi waja wake tuwe na tabia ya kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Na ukizungumza maneno mazuri, maana yake ndiyo unatengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na Mwenyezi Mungu, unatengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na jamii ile ambayo inayokuzunguka.
Mwenyezi Mungu anatuhimiza sana sala hili la kuzungumza na watu vizuri. Na kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumsisitiza, waqul liibadi, sema Muhammad kuambia waja wangu. Maana yake Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie wale ambao Mungu yeye anawapenda. Ukiona neno abdu Mungu amelitumia kwa waja, jua hao anaowaita Mungu anawapenda, na yupo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwahurumia watu hao. Waqul liibadi, sema Mtume Muhammad kuambia waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wawe na tabia ya kusema maneno ambayo yaliyokuwa mazuri, wawe na tabia ya kusema maneno ya kutengeneza, wawe na tabia ya kusema maneno yenye kuongoza. Kwa nini? Inna shaitana, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema inna shaitana, hakika shaitani yanzighu bainahum, anaingia kati ya hao wanadamu kuwakorofisha kwa maneno yao. Ukiona watu wamekorofishana, jua katikati yao wameingia shaitani. Na Mungu akakandamiza kusema inna shaitana kana linsani aduwwan mubina, hakika shaitani kwa wanadamu amekuwa ni adui mwenye kujidhihirisha. Shaitani ni adui yetu, ndugu zangu Waislamu, ambaye amechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atahakikisha anatutoa katika njia iliyonyoka na kutupeleka katika njia ambayo yeye anayoitaka. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupigane vita sana na huyu adui yetu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuzungumza maneno ya sawasawa, kuzungumza maneno mazuri ndiyo kufanikiwa, basi kila mmoja katika sisi ajikite sasa kwenye maisha yake ya kawaida, kwenye familia yake, kwenye jamii yake, kwenye taasisi yake anayoiongoza, azungumze na watu maneno yaliyokuwa mazuri, azungumze na watu kwa lugha zilizokuwa nzuri. Hakuna sababu ya kugombana na watu wakati maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayo mikononi mwetu. Bwana Mtume anatuelekeza kwamba kwa kusema taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni kwenye mwanga mweupe, lailuha kanahariha, mwanga mweupe ambao usiku wake kama mchana wake, la yazighu anha illa halikum, hapondoki kuuacha mwanga huo isipokuwa mtu ambaye tayari amekwisha angamia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno haya anaonyesha kwamba ameshatuacha katika mafundisho, ametuacha katika maelekezo sahihi. Ni juu yetu sisi Waislamu kufuata maelekezo hayo ambayo aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa maelekezo aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wazungumze maneno mazuri na wazizuie ndimi zao kuzungumza maneno mabaya. Katika hadithi ndefu ambayo Mtume alikuwa akizungumza na Muadh ibn Jabal, ilikwenda Mtume alitoa maelezo mpaka akafikia kumwambia Muadh, kufa alaika hadha, akimwashiria nini? Ulimi wake, kwamba Muadh, jitahidi kuzuia ulimi wako kuzungumza maneno mabaya, jitahidi kuzuia ulimi wako kuzungumzia maneno ya watu, jitahidi kutumia ulimi wako katika maneno yaliyokuwa mazuri. Na hivi hivi ndivyo Mtume alivyoendelea kutuelekeza tena kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo tayari kumdhaminia mtu yoyote pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale mtu huyo atakapovihifadhi vitu viwili. Muislamu yoyote ama muumini yoyote atakayehifadhi vitu viwili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechukua jukumu la mtu huyo kumdhaminia pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua kusema udhamini. Tukizungumzia sala la udhamini wote tunaelewa mdhamini ni mtu aina gani. Maanake yupo tayari kukusaidia wewe kwa chochote, kukupambania wewe katika mpango wako wowote unaotaka, kuhakikisha mpango huo unakamilika. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amechukua jukumu kutudhaminia kitu kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni nini? Ni pepo. Lakini kwa sharti sisi tumdhaminie Mtume vitu vingapi? Viwili. Ala wa hiya alfamu wal farj. Vitu vyenyewe ni ulimi na utupu. Ukiweza kuzuia ulimi wako kuzungumza na watu, ukiweza kuzuia ulimi wako kuzungumzia vyeo vya watu, ukiweza kuzuia ulimi wako kuzungumzia maneno ya watu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari anakuwa na yeye anakudhaminia pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ukaweza kuilinda tupu yako na maasi, ukajilinda na maasi yanayotokana na utupu, kwa maana maasi ya zinaa, ukawa utupu wako umeuhifadhi, unautumia katika maeneo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Hilo la pili, Mtume naye anachukua jukumu la kukudhaminia pepo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzungumze na watu vizuri, ndio maneno yetu ya leo, lakini pia tujichunge sana kuzungumzia maneno ya watu, kuzungumzia vyeo vya watu. Man alima makanahu faqad naja, mwenye kujitambua mtu huyo atakuwa amefanikiwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kufanikiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Allahumma ij'alna min alfaizin. Amma ba'd, watukufu wa Islam, na wahusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuendelea kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa miongoni mwa wenye kutumia rasilimali umri wetu kwenye ibada ya kumwabudu yeye. Waislamu, tumesema hotuba yetu inabeba aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema waqulu linnasi husna, kwa maana tukiashiria kwamba kutaka watu wazungumze maneno yaliyokuwa mazuri, kutaka watu waishi na watu vizuri kutumia ndimi zao, na pia kuzuia ndimi zao kuzungumzia mambo ya watu, ama kuzuia ndimi zao kuwagombanisha watu. Yoyote yule ambaye atakayeweza kuishi katika mazingira hayo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ameshamdhaminia kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kupitia ndimi zetu iwe ni sababu ya kufanikiwa katika maisha yetu na isiwe sababu ya kufeli kwenye maisha yetu. Kwani leo watu wengi sana wanafeli kwa sababu ya kutumia ndimi zao vibaya. Watu wanatumia ndimi zao kwenye kuwagombanisha watu na familia zao, kwenye kuwagombanisha wazazi na watoto wao, kwenye kuwagombanisha viongozi na waongozwa wao. Mshairi mmoja alisema, la tajruh ahadan bilisanika fa inna jirahati lisani laisa laha iltiam, usiwajeruhi watu kwa kupitia ulimi wako, usiwagombanishe watu kwa kutumia ulimi wako, usiwatenganishe watu kwa kutumia ulimi wako. Fa inna jirahati lisani, hakika majeraha ya ulimi, laisa laha iltiam, hayaungi tena, hakuna kuunga. Unapomtenganisha mtu na mtu wake, maana yake unawatenganisha watu hawa, tayari unawafanya wasikae tena pamoja.
Hakuna kiungo kibaya kama ulimi, kama alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufa alaika hadha, zuia ulimi wako, utakupeleka maeneo mabaya. Lakini tulisema na leo tunarudia tena kusema, usipende kuzungumza vitu ambavyo huna elimu navyo. Chochote kile ambacho unachotaka kukizungumza, zungumzia kile ambacho wewe unakielewa vizuri. Lakini pia sio kila kile ambacho kinachotakiwa kusemwa kisemwe. Unasema wakati gani na maeneo gani? Kuna wakati maneno yanahifadhiwa kwa sababu ya kulinda maslahi ya umma. Kuna wakati maneno yanahifadhiwa kwa kulinda maslahi ya watu. Kuna wakati maneno yanahifadhiwa kwa kulinda vyeo vya watu. Usiwe mroporopo kwamba kila unachokisikia unatakiwa kusema. Hapana. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usipende kuzungumzia vitu ambavyo huna ujuzi navyo, kwani vyote vile ambavyo anavyofanya mwanadamu vitakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaulizwa, ilikuwaje uliutumia ulimi wako kuwatenganisha watu? Kuna watu wanawatenganisha wazazi na watoto wao kwa sababu ya kutafuta mafanikio ya kwao wao. Fanya jambo kwa ajili ya kukusaidia kesho akhera. Aliwahi kusema mtu mmoja, ibada hizi unazoziona zote hizi zinatakiwa zikunufaishe duniani kabla ya kesho akhera. Ibada yoyote unayofanya inatakiwa ikunufaishe duniani kabla ya kesho akhera. Na ukiona ibada haijakunufaisha duniani, maana yake akhera nayo pia haiwezi kukunufaisha ibada hiyo. Ndio maana ibada ya saumu ikunufaishi hapa na kesho akhera. Ibada ya swala ikunufaishe duniani na kesho akhera. Ibada ya zaka ikunufaishe duniani na kesho akhera. Ibada ya kuzungumza na watu vizuri, nayo hiyo ni ibada. Hakikisha ibada hiyo nayo inakunufaisha duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram humati al-islam al-khalifati Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa an jami' al-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa an asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat ya kafi al-muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka wala yarhamna wala tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna waj'al hadha al-balda wa sa'ira biladi al-muslimina amina mutma'inna wala taslub ni'mataka 'anna kun ma'ana haythu kunna amina ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin.